Mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji wa TFF Saidi Sudi amesema wachezaji wengi huwa wanasaini mikataba baada ya kusoma ukurasa unaoonyesha mshahara watakaolipwa, lakini hawapitii karatasi zenye vifungu vyenye masharti ya utekelezaji wa mkataba husika. Amesema kuwa Feisal alisimamia kifungu kimoja wakati mkataba huundwa kwa vipengele vingi, unapaswa visome vyote kwa pamoja. Amesema hata hivyo wao wanasikia kama ambavyo mwandishi aliyeuliza swali hilo anavyosikia kuwa Azam inahusika katika kumshawishi Feisal, ambapo kimsingi ni kosa. Ikibainika Azam FC wamemshawishi Feisal kuvunja mkataba na Yanga bila kufuata utaratibu, Azam wataifungia, lakini pia Feisal naye pia atafungiwa. Ndivyo ambavyo amesema Saidi Sudi.
Itakuja kubainika wamehusika, hatutasita kumfungia Feisal katika kucheza mpira na hatutasita kuifungia Azam. Itakuja kubainika wamehusika, hatutasita kumfungia Feisal katika kucheza mpira na hatutasita kuifungia Azam. Itakuja kubainika wamehusika, hatutasita kumfungia Feisal katika kucheza mpira na hatutasita kuifungia Azam.
Taarifa hii imeandaliwa na The Sports Lady Deborah Mnisi. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Top Scorer Tifuta, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Nikwambie jambo moja tu kwamba hakikisha unafuatilia Uhondo TV kuweza kupata taarifa mbalimbali kama ambavyo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Nikwambie kumkumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.